Kinachomkuta sasa hivi Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto, kiukweli usije ukatamani hata siku moja mahusiano ya mastaa, kwa sababu kuna siri kubwa sana ambayo imejificha nyuma yao. Wengi wamekuwa hawasemi, lakini ukweli ni kwamba kuna mengi zaidi ambayo yamekuwa yakiendelea ambayo sisi watu wa kawaida tumekuwa tuoni, bali tukiona tu kwamba watu wanaonyesha upendo kwenye mitandao ya kijamii tunaamini kwamba hawa watu wanapendana kwa kiasi kikubwa sana. Kuna siri nzito. Sasa hivi kinachoendelea kwa Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki ni machungu pamoja na machozi ambayo yamesababishwa na kila ambacho ameweza kukisema na kukitamka moja ya watu ambao waliwahi kudeti na Hamisa Mobetto hapo kabla, na huyu sio mwingine ni yule mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Kelvin Sowax. Of course najua tunamfahamu vizuri sana huyu mwamba. Sasa kuna moja ya kitu ambacho ameweza kukisema, nitanukuu hapa ambacho jamaa ameweza kukisema, alafu then tutaweza kujaribu kudiscuss kwa pamoja tuone nini hasa ambacho jamaa alikuwa anamaanisha, ingawaje naamini kabisa hii kauli kama Aziz Ki ameweza kuisikia, basi moja kwa moja sasa hivi ilichopo ni maumivu kwenye moyo wa Aziz Ki, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye alikuwa anategemea hiki ambacho huyu mwamba ameweza kukisema. Lakini kabla hatujafika mbali zaidi, mimi ninachokuomba ni wakati wako sasa hivi, kuna updates nyingi sana mimi nitakuwa nakuletea hapa. Kwa hiyo point ya msingi, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho utakuwa umeweza kukitazama mpaka mwisho wa hii video. Mimi ni Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa zote kuhusiana na mastaa wa movie unakuwa unazipata hapa hapa on time. Sasa kama kawaida, bana, mambo yamezidi kuwa mabaya zaidi kwa upande wa Aziz Ki. Tunafahamu jinsi ambavyo Aziz Ki alikuwa anafurahi sana kumpata Hamisa Mobetto. Wengi walisema, kila mmoja alisema la kwake, wengine walidiriki kusema kwamba tumwache Hamisa Mobetto kwa sababu ni wakati wake sahihi wa kuweza kufurahia na vitu kama hivyo. Lakini moja kitu ambacho tunatakiwa kukumbuka ni kwamba Hamisa Mobetto ana historia ya kutoka na watu kadhaa huko nyuma. Tunafahamu kulikuwa kuna skendo ya kutoka na Rick Ross, kuna skendo ya yeye kutoka na Majizo, kulikuwa kuna skendo ya yeye kutoka na Kelvin Sowax. Of course hii ndio target kubwa sana sasa ya hii topic ya leo, kwa sababu huyu Kelvin Sowax ndiye ambaye ameweza kutamka kitu ambacho moja kwa moja ni kama vile kinaenda kudeliver maumivu kwa upande wa Aziz Ki, na pengine hata wewe mwenyewe kitakushangaza kwa namna moja ama namna nyingine kuhusiana na Aziz Ki. Na tunafahamu sasa, ukweli ni kwamba baada ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto kufunga ndoa, tunafahamu Hamisa Mobetto alionekana kuwa na mimba, na hii haina doubt, naamini kila mmoja atakuwa anafahamu. Lakini ikumbuke kwamba baada ya muda mrefu sana mapenzi yaliendelea kwa poa zaidi na waliendelea kwa pamoja, waliondoka wakaenda kule Morocco, wakarudi tena. Hamisa amekuwa ni mtu wa pilika pilika hapa na pale, lakini wengi wanaamini kwamba huyu Hamisa wa sasa hivi sio Hamisa yule ambaye kipindi kile alikuwa mara anatoka na Diamond, mara anatoka na Majizo, mara anatoka na Kelvin Sowax, mara anatoka na mtu mwingine na vitu kama hivyo. Sasa hivi wanaamini kwamba kuolewa kwa Hamisa Mobetto ni kama vile kunamfanya yeye aweze kutulia kwenye ndoa yake na pengine mambo mengine yasiweze kutokea aliyokuwa yanatokea huko nyuma. Kauli kutoka kwa Kelvin Sowax, ngoja nikusomee hapa kwa mujibu wa nukuu ya kile ambacho jamaa ameweza kukisema, alafu nitakutafsiria kwa Kiswahili, then wewe utakuja kuniachia comment yako utuambie wewe unadhani kuna nini ambacho kinaendelea, au jamaa anajaribu tu kutikisa kiberiti, lakini kiufupi Hamisa bado anampenda Aziz Ki, kwa maana kwa jinsi ilivyoandikwa na kwa jinsi jamaa alivyokuwa anamaanisha inaonekana ana mawasiliano kwanza na Hamisa Mobetto. Sasa alichomaanisha humu ndani ni kitu kizito sana kiasi kwamba kimeniacha mdomo wazi, najiuliza kweli Hamisa Mobetto itakuwaje, hii ndoa yao itadumu au vipi, au watabaki tu kwa pamoja kwa ajili ya kwamba kuficha madhaifu ya ile ndoa ambayo wao waliweza kuifunga, kwa sababu all in all watu tunafahamu ilikuwa ni ndoa ya kifahari kwa namna yake, watu wengi walihudhuria, lakini kuna baadhi ya watu waliomponda, wengine walimshauri Aziz Ki kwamba kwa nini anamuoa yule mwanamke, akiwemo mama yake pia, na Aziz Ki alimshauri Aziz usioe huyo mwanamke, lakini Aziz akaweza kumuoa. Sasa nisikilize kwa makini wakati naenda kusomea hiki ambacho huyu jamaa ameenda kukisema, alafu nitatafsiri kwa Kiswahili kidogo, japo Kiingereza chake kinaonekana kigumu kwa sababu lafudhi fulani hivi ya Kinigeria, alafu mwisho wa siku nitakuelewesha vizuri zaidi. Jamaa amesema kama ifuatavyo, hapa na nukuu. Amesema, you fit day with person because of money, but your heart they love another person. Feelings no get control for who you love. At least I don't turn baba we go soon born pikini. Kidogo Kiingereza chake kina lafudhi fulani hivi ya Kinigeria, kwa hiyo Kuna baadhi ya maneno kama anasoma vibaya, it's okay. I'm so sorry kwa sababu sina experience sana na Kiingereza hiki. Ameendelea na kusema kwamba I dey very happy and my Tanzanian in-laws shock when them see wetin I go do. I believe say unasabi una shemeji well well. Sijui alikuwa anamaanisha nini hapa kidogo, lakini kwa namna fulani concept nimepata, nitakuja kutafsiria. Ameendelea na kusema kwamba and I just want to drop small info to say the person why they think say na him get the bell, make him continue today take care of arm. Hiki Kiingereza ni kigumu sana kiukweli kukisoma kwa sababu hawa jamaa wanajuaga wenyewe wanapokuwa wanaandika, hawaandiki kile Kiingereza ambacho kimenyooka. Ameendelea na kusema kwamba when my wife don't finish collect waiting she wanna collect, she go come back to me. Love you Queen Mobeto, welcome to Togo with my presence. Jamaa amemaliza kwa kusema hivyo. So ujumbe huu kwa Kiswahili unamaanisha kama ifuatavyo, ingawa Kiingereza chake ni kigumu, so nitatumia experience kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba naiweka hii kitu clear uweze kuelewa. Kwa Kiswahili amesema kama ifuatavyo: unaweza kuwa kwenye mahusiano na mtu kwa ajili ya pesa, alafu ukawa unampenda mtu mwingine kabisa. Hisia waga hazizuiliki kwa yule unayempenda. Hatimaye mimi ni baba mtarajiwa na nina furaha sana, na shemeji zangu wa Tanzania nitawashangaza kwa nitakachokuja kufanya. Naamini mnajua shemeji yenu, mnamjua shemeji yenu, na mimi nimeona niwape tu taarifa kwamba yule anayeamini kwamba mimba ni yake, basi acha aendelee kuilea, ili mke wangu akimaliza kumchuna atarudi kwangu. Nakupenda sana Queen Mobeto, karibu Togo na prince wangu. Hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika huu mwamba, ameweza kukisema huyu jamaa. Hapo nimeweza kunukuu, japo kwa Kiingereza chake ni kigumu, kwa kama kuna baadhi ya maneno nimetafsiri vibaya, nitamtaniwia radhi kwa sababu sina experience sana na Kiingereza cha Nigeria. So maswali yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akijiuliza la kwake. Huyu jamaa alichokiandika anatafuta nini? Anataka kuharibia Hamisa Mobeto na Aziz Ki au kuna nini hasa ambacho mchizi pengine amelenga kukifanya? Kwa sababu ni kweli walikuwa kwenye mahusiano, ilikuwa ni mwaka 2023. Baada ya hapo ni kama vile walipotezeana. So sijui kama walikuwa na mahusiano ya chini chini ambayo hawakutaka kuyaweka wazi kipindi ambacho Hamisa Mobeto alikuwa na Aziz Ki pia, I don't know. Lakini kwa tafsiri ya hiki ambacho amekisema inaonekana ile mimba ya Aziz Ki ni ya huyu mwamba. Sasa sijui kama kuna uhalisia juu ya hiki au ameamua tu kuzua taharuki. Mimi na naweza kaa tujui, lakini comment yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho jamaa ameweza kukisema? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video. Lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe, like video na mwisho kabisa share videos kwa kufikia watu wengi zaidi. Mimi naitwa Gabi Official. Comment yako ikihusika hapo chini tukomentisha sana. Mpaka next video. Bye bye.